Yesu asifiwe. Mimi nilikuja siku ya Jumapili nikiwa na shida ya moyo na nilikuwa naumwa muda mrefu, ila baada ya kufika hapa siku ya Jumapili nilipokea uponyaji.
Ah, ulikuwa unaumwa moyo, ulikuwa unauma kwa muda gani?
Kutoka mwaka jana mwezi wa tatu.
Toka mwaka jana mwezi wa tatu. Na ulipoenda kwenye vipimo uliambiwa moyo una shida gani?
Niliambiwa na mafuta na sehemu ya kupitisha damu, kuna mirija ilikuwa imeziba inayopitisha damu kwenda kwenye moyo, ilikuwa imeziba, na nikawa nimeandikiwa dawa niwe nazitumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa kuombewa, nimepokea uponyaji na zile dawa situmii tena.
Dawa ulitakiwa utumie kwa muda gani? Tusikie vizuri. Dawa ulitakiwa utumie kwa muda gani?
Zile dawa nilikuwa nitumia ni kwa jinsi nitakavyoishi nizitumie zile dawa.
Kwa hiyo kila siku utumie hizo dawa kwa ajili ya moyo na kwa ajili ya hiyo kuzibua hiyo mirija ambayo imeziba.
Ndio.
Aha. Sasa baada ya maombi na ulipoondoka na ulipoenda, ni nafuu gani unayoiona kwamba kweli Mungu amekuponya?
Sasa hivi nina nafuu kubwa sana, nimepona, na nilikuwa mwili ni mzito, sasa hivi ni mwepesi.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, sawa sawa. Uliona siku ile uliruka ruka, leo unaweza kuruka. Kuonyesha kwamba mwili ni mwepesi. Unaweza kuruka.
Naruka.
Hebu ruka tuone.
Hata kwenye sifa amecheza.
Hata kwenye sifa amecheza, eh?
Amecheza sana.
Amen. Pigia Yesu Kristo makofi. Hizo dawa ni shilingi ngapi hizo dawa?
377,000.
Eh?
377,000.
Ongeza sauti kidogo tusikie.
377,000.
Hiyo ni dozi ya kula siku ngapi?
Ndani ya mwezi mmoja.
Eh? Ndani ya mwezi mmoja 370,000 Kwa mwaka itakuwa ni shilingi ngapi?
Sawa.
Eh? Lakini Yesu amemponya bure jamani. Haleluya! Yesu amemponya bure. Tupige makofi kwa Yesu kabisa. Haleluya. Kwani yaani umefanya nini sana mzuri mpaka Yesu akakupendelea wewe akakutendea muujiza huu?
Ni kwa neema.
Eh?
Ni kwa neema.
Ah, sasa unamwambiaje mtu mwingine ambaye anaumwa tatizo lolote lile?
Afike mahali hapa. Mungu yupo mahali hapa.
Atapona na yeye.
Atapokea uponyaji.
Amen. Piga makofi kwa Yesu.